Na kusalimia katika jina kuu, jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu na Bwana wa maisha yetu. Kwa Mungu yote yanawezekana, Biblia inasema, hata na kwa wale ambaye wanamwamini Mungu. Najua mara nyingine ni kama tumewekwa pembeni ama tumebandwa na maisha, tumebandwa na mahitaji, tumebandwa na mambo magumu. Leo na ninataka nikukumbushie ya kwamba Mungu hachelewi. Ndiyo, hachelewi. Inaonekana kama anachelewa, lakini Mungu hawezi kusema uongo. Mungu ni mwaminifu na Mungu hawezi kuchelewa. Katika Injili Yohana mlango wa 11 tunasoma habari ya Lazaro. Lazaro akawa na wadada wake wawili, Martha na Mariamu. Wakamwamini Yesu. Yesu akawa na rafiki. Yesu anapenda kuwa rafiki na wewe pia tu, lakini kwanza umfanyie kuwa Mwokozi na Bwana wa maisha yako. Sasa ikatokea Lazaro akaugua homa kali. Wakajua wafanye nini, wamwite Yesu. Na wewe umwite Yesu kabla mambo yoyote katika maisha yako. Mwite jina la Yesu. Ukimwita jina la Yesu atatokea. Sasa ingekuwa siku ya leo wangesema Lazaro amepatwa na ugonjwa wa corona. Sijui ilikuwa homa aina gani, lakini ikawa kali. Na Yesu alipopata habari wakafikiria angekimbia, angefika haraka, haraka kwa sababu anawapenda, lakini hakufika haraka na Lazaro akafa. Na ikawa mbaya zaidi, wakamshika kaburini. Yani mambo yakaisha hapo hapo, hakuna la kufanya. Hata kwa waganga wa kienyeji, hata wakichimba makaburi na kukata kata nyama ya huyu ambaye amefariki, haitasaidia chochote. Mwisho Yesu akaja. Wakamlaumu kiasi fulani, wakasema, kwa nini umechelewa? Ungefika tu angekuwa na pumzi ungemponya. Lakini Yesu hata kifo anashinda. Akaenda kaburini, akawaagiza wafungue kaburi, waondoe lile jiwe, kwa sababu kuna jambo la kufanya. Huwezi kumwachia Mungu kila kitu. Kuna jambo ambalo unaweza kufanya hata ingawa unasikia huwezi, unaweza. Amini, omba, taja jina la Yesu. Wakaweka jiwe pembeni na Yesu. Wakati wengine wanakasirika na wengine wanalalamika, Yesu anamwita Lazaro, njoo huko nje. Na sasa hivi ukinisikiliza, Yesu anakuita na wewe kwa jina lako, sababu anakufahamu, anajua jinsi unahangaika, jinsi ambavyo umepoteza tumaini na maisha, jinsi ambavyo umebanwa, hujui ufanye nini. Yesu ninamwomba akuguse sasa hivi katika chumba chako, mahali pale unapokuwa unaponisikiliza, Yesu aingie akuguza, usikie anakuguza. Ghafla Lazaro anatokeza nje. Watu wanashangaa, wanajua ameshakufa, ameshasikwa, lakini kwa Yesu hamna shida ambayo inaweza kumzuia afanye maajabu. Sasa unahitaji kuwa na lengo. Kama kamera, ukiwa na kitu kwa mbali unahitaji kufocus, yani uione vizuri, uifocus. Mara nyingine mawazo kulia na kushoto, mbele na nyuma, lakini leo umlenge Yesu, umuone Yesu na uwe mwaminifu. Usichukuliwe na kupelekwa na mawimbi ya bahari ya matatizo na maneno ya wanadamu. Tazama neno la Mungu, yuko karibu na wewe. Leo naomba katika jina la Yesu uponywe katika hali yako ngumu sana. Ikiwa ni homa iondoke, ikiwa ni uvimbe upotee, ikiwa ni kansa uponywe, ikiwa umeshindwa kutembea inuka tembea, ikiwa macho hayaoni yaona, masikio yasikia. Yaani ikiwa mwili wako umepooza, sikia nguvu za Yesu. Ikiwa daktari wanasema utakufa baada ya siku 3, utaishi miaka zaidi. Amini tu, sasa hivi Yesu anakuja kwako. Naomba siku ya leo iwe siku ya miujiza ya baraka kwako katika jina la Yesu. Jina langu ni Dr. Egon Falk. Ukipenda na wenzako waone video hii, wewe washirikishe kwa Facebook yako. Mungu akubariki.